Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama mpeleke mwanao Mwambula Nursery.
Gharama za kuunganisha umeme vijijini ni shilingi 27,000. Serikali imefanya marekebisho baada ya kufanya tathmini juu ya zoezi zima la kuwaunganishia umeme wananchi. Imefanya marekebisho kwa wanaounganishiwa umeme mijini, ndiko ambako viwango vilivyobadilishwa na vitatumika vile vilivyotangazwa na EWURA, yani mamlaka ya udhibiti na usimamizi wa nishati ya maji na umeme. Vile ndio vitatumika viwango vile kulingana na umbali. Kuna mita 30, mita 70, mita 120, vimeshatangazwa, sina sababu ya kuvirudia. Lakini nasisitiza vijijini Watanzania wanaendelea kuunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000 na sio vinginevyo. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko vijijini, endeleeni kupokea huduma hiyo ya umeme. Lakini pia tunazo taarifa kwamba wako baadhi ya watu ambao wanapita vijijini huko na kuwarubuni wananchi ili wawapatie fedha kwa madai kwamba watawafanyia mipango ya kuunganisha umeme kwa gharama nafuu. Naomba ndugu zangu wananchi muwe makini, gharama ya kuunganisha umeme vijijini ni shilingi 27,000. Asijifanye mtu anakuja kukufanyia mipango wala nini. Tulichorejea kwenye viwango vilivyotolewa na EWURA ni kwa maunganisho ya umeme kwenye maeneo ya mijini. Changamoto hii pia inachangiwa na hitilafu ya miundombinu ya TANESCO. Mnafahamu kukiwa kuna hitilafu, ili mafundi watengeneze lazima wazime umeme. Kwa hivyo migao ile wakati mwingine inayotokea ni ya kupisha mafundi wafanye matengenezo, kutengeneza njia za kupitisha umeme, kutengeneza matransformer, vituo vya kupozea umeme na vinginevyo ambavyo vinazalisha umeme kwa ajili ya Watanzania. Kwa shirika letu TANESCO linafanya juhudi kubwa kukabiliana na changamoto na hizi changamoto, na tunachoomba ndugu zangu wananchi ni tuendelee kuwa watulivu na kuendelea kutumia umeme pale tunapoletewa kwa maendeleo. Umeme ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Sasa katika siku za karibuni najua kumekuwa na maneno maneno kidogo juu ya gharama za kuunganisha umeme. Nataka kusema kwamba umeme kwa ajili ya shughuli za uzalishaji, umeme kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nchi yetu imeendelea na juhudi zake mbalimbali za kuhakikisha tunaimarisha upatikanaji wa nishati ya umeme. Uwezo wa mitambo yetu wa kuzalisha umeme kama ambavyo tumeripoti siku zilizopita ni megawati 1602, na sisi mahitaji yetu ni megawati 1400. Tulipata changamoto kidogo kati ya mwezi Oktoba na Novemba, hali ya upatikanaji wa umeme ilipungua kidogo kwa sababu vyanzo vyetu vinavyozalisha umeme kwa kutumia maji yalikuwa yamepungua sana. Kwa hivyo tukapata upungufu wa umeme kwenye grid ya taifa. Vyanzo vyetu vilishuka uzalishaji kwa kati ya asilimia 30 mpaka 35. Kwa hiyo tukaona baadhi ya maeneo ililazimika umeme upatikane kwa mgao kwa sababu ulikuwa umepungua kwenye grid ya taifa. Lakini pamoja na juhudi hizi, serikali kupitia TANESCO inaendelea kufanya juhudi za kuongeza uzalishaji kupitia vyanzo vingine vya umeme. Pale Ubungo tuna mradi ambao tunautekeleza hivi sasa. Tunataka kuongeza uzalishaji wa megawati 112 kwa kutumia gesi. Tayari megawati 60 tumeshafunga mitambo na uzalishaji umeanza. Sasa hivi kazi inayoendelea ni kuhakikisha megawati nyingine, mitambo kwa ajili ya kuzalisha megawati nyingine 72 inawekwa ili mpaka mwisho wa mwezi huu Januari pengine au Februari hapo basi tuwe tumeshaanza kuzalisha hizo megawati nyingine 72 tuziongeze kwenye grid ya taifa. Tutakuwa na umeme zaidi kwenye grid yetu ya taifa kwa ajili ya Watanzania. Lakini tunaendelea kufanya upanuzi wa mradi wa Kinyerezi 1. Mradi huu wa Kinyerezi tunapanua ili kuongeza megawati 185. Kazi hii tunatarajia itakamilika ifikapo Julai mwaka huu, na ikikamilika basi umeme huo ambao pia unatumia gesi Utakuwa umeingia kwenye grid ya taifa na tutakuwa tumejiimarisha zaidi katika upatikanaji wa umeme na tukaepuka changamoto hizi za kupata umeme kwa kutumia vyanzo ambavyo wakati mwingine kukiwa na shida ya mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi, basi tunapata changamoto ya upatikanaji wa umeme wa kutosha. Bwawa la Kihansi linaendelea kujaa maji. Matarajio yetu kwamba mvua zinazoendelea kunyesha zitaongeza kiwango cha maji na hivyo tutapandisha uzalishaji wake wa umeme. Kwenye bwawa hili lenye uwezo wa kuzalisha megawati 180, uzalishaji ulikuwa umeshuka mpaka chini ya megawati 100. Kwa hivyo ilikuwa hali si nzuri sana, lakini sasa mvua zimeanza kunyesha, kwa hiyo hali inaanza kuimarika. Serikali inatambua kumekuwa na malalamiko pia katika baadhi ya maeneo ya nchi. Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kutoka Dar es Salaam Morogoro, Dar es Salaam Morogoro Makutupora, na sasa tunajiandaa kupata mkandarasi wa kutoka Makutupora kwenda Tabora. Tunajenga kutoka Mwanza kwenda Isaka na tunajiandaa pia kujenga kipande cha kutoka Isaka kuja Tabora. Sasa maendeleo kwa maeneo ambayo tayari tumeanza ujenzi, Dar es Salaam Morogoro tuko zaidi ya 95% mpaka hivi sasa tunakamilisha kipande hiki. Morogoro Makutupora ile ya Singida kule tumeshafikia 77%, lakini Makutupora kwenda Tabora ndo kama nilivyosema Disemba 28, wote mliona mkataba umesainiwa na wakati wote mkandarasi ataanza kazi. Tabora Isaka taratibu za kumpata mkandarasi zinaendelea, lakini Mwanza Isaka kazi ipo zaidi ya 4%. Kwa hiyo mradi wa ujenzi wa reli unaendelea. Wale wanaotuletea maneno kwamba miradi imekwama wameula wachuya. Miradi inaendelea, wakandarasi wanalipwa na itakamilika. Kunaweza kutokea ucheleweshaji wa hapa na pale kwenye kazi za ujenzi, ni vitu vya kawaida, lakini serikali inawasimamia kwa karibu wakandarasi kuhakikisha wanakamilisha kazi kwa muda unaotakiwa. Kipande chetu cha Dar es Salaam Morogoro kwa sasa maandalizi yanayoendelea kwa ajili ya kuanza treni ya majaribio, tunatarajia kuanza majaribio haya kabla ya mwishoni mwa mwezi wa 4. Tutaanza majaribio, treni ya majaribio pale watu wataanza kuwa na watatoka Dar es Salaam watakwenda mpaka Kilosa, kwa sababu hapa Morogoro tayari tumeshaunganisha na ile reli sasa inaungana kwenye eneo hilo. Lakini majaribio mengine ya miundombinu yanaendelea kama vile madaraja. Tunaendelea kufanya madaraja. Unajua kwenye ujenzi huu wa reli kuna baadhi ya maeneo ambako reli inapishana na barabara, kwa hivyo kuna ujenzi wa madaraja. Madaraja haya yanaendelea kufanyiwa majaribio. Tunafanya majaribio kwenye vituo vya kupoza umeme, kwenye booster station za umeme, yale maeneo ya kuongeza umeme, lakini tunafanya majaribio kwenye mifumo ya majengo. Mnafahamu treni yetu itaongozwa kwa kutumia mifumo. Hii treni yetu tunayoijenga hii SGR, Standard Gauge Railway, itakuwa na uwezo wa kubeba treni ambayo, nitumie neno dereva, dereva anaweza kuendesha mle kwenye treni au inaweza kaongozwa kutoka kwenye vituo. Kwa hiyo lazima uweke mifumo ambayo itasaidia uongozaji wa vituo hivi, na majaribio kwenye maeneo ya majengo hayo yanaendelea. Lakini pia mkumbuke kuwa katika njia ya Dar es Salaam hadi Morogoro Kilosa, tayari kuna treni ya wakandarasi sasa hivi inatumika. Mimi tayari nishapanda, safi kabisa, mambo yanakwenda vizuri. Tumekamilisha ujenzi wa njia za umeme kwa ajili ya kupitisha ile treni, kwa sababu itakuwa inatumia umeme pia. Treni yetu itakuwa inatumia vyanzo vitatu: inatumia umeme, inaweza kutumia diesel mafuta, na inaweza kutumia umeme wake yenyewe. Yaani ile treni yenyewe ina umeme mle ndani, unaweza ukaenda kwa dakika 48. Dakika 48 utakuwa umeshatoka Dar es Salaam umeshafika Morogoro. Kwa hiyo kuna watu wanasema sasa umeme wenyewe ukizima itakuwaje? Ukizima tunawasha generator. Kama sio generator tuna mabetri mle kwenye treni. Tunawasha mabetri, ngoma inaenda. Kwa hiyo sio kitu cha kubahatisha. Na ni treni ya uhakika, wala msio na wasiwasi. Lakini pia kuna kazi ambayo tunafanya kubwa kidogo inayoendelea sasa ya kuunganisha kile kipande cha kutoka pale Pugu kuja mpaka wakandarasi, inatoka Pugu mpaka Kilosa, itatoka kuanzia Posta. Kwa sasa hivi haifiki Posta kwa sababu bado eneo hili hatujalikamilisha. Lakini pia serikali tayari imeagiza mabehewa 80 ambayo ni sawa na treni 10, na tutakuwa tunatumia treni. Haya ni mabehewa ambayo yatakuwa kwenye treni zile zinaitwa EMU, yani Electric Multiple Unit. Hizi ni treni kwa wale ambao mnaangalia picha za video na picha za mnato. Kuna zile treni inakuwa na kichwa mbele na nyuma. Zile tunapiga 10 zile. Tayari tumeshalipia, matengenezo yameshaanza. Hizi treni tunatarajia zitakuja mwishoni mwa mwakani au mwaka 2024 kwa ajili ya kuanza kazi, lakini hizi treni zitakuwepo 10. Pia tumeagiza mabehewa 59 kule Korea Kusini na kwenye kazi inaendelea ya kuyaandaa. Tumeagiza vichwa vya treni 17 kutoka huko kwa Korea Kusini.
Kazi zinaendelea. Haya ni maandalizi, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaendelea kujenga treni wakati kujenga reli wakati treni hazijaandaliwa. Lakini kwa upande wa mabehewa ya mizigo tumeagiza mabehewa ya mizigo kwa sababu kazi kubwa tunataka tufanye kwenye hii njia ya reli ni ya kusafirisha mizigo. Kwa sasa hivi mizigo yetu inasafirishwa kwa barabara, tunaharibu sana barabara zetu na gharama za usafirishaji wa mizigo zinakuwa kubwa sana. Sasa tumeshaagiza mabehewa 1430. Tumeagiza hayo mabehewa. Treni yetu ile moja kwenye SGR itakapoanza kwa mara moja itakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 za mzigo kwa mara moja. Treni tulionayo sasa hivi inabeba 1000 tu, 800, 900, 1000 ile mita gauge. Hii itakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 kwa wakati mmoja. Kwa hivyo tumeagiza mabehewa 1430. Ndani yake kutakuwa kuna mabehewa ya container, kuna mabehewa ya kubebea magari. Mnafahamu nchi za jirani zinaagiza sana magari kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini pia tutakuwa tuna mabehewa ya kubebea bidhaa mbalimbali za mizigo kama vyakula, lakini pia tunataka tuwe na mabehewa mpaka yale yenye majokofu, yenye mafriji. Tutakuwa tunabeba nyama. Nchi yetu ni namba 2 kwa mifugo mingi.